Maagizo ya Mheshimiwa Rais kwangu ya tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2020 wakati wa sherehe za kuapishwa kwangu kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Ikulu Dar es Salaam. Mtakumbuka kwamba aliniagiza kushughulikia suala la mkataba huu tata baina ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kampuni hiyo ya ROM Solutions. Na katika kushughulikia suala hili nilibaini kuwepo kwa hati ya makubaliano iliyoingiwa tarehe 22 Agosti mwaka 2019 kati ya aliyekuwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kampuni hiyo ya ROM Solutions Company Limited. Hata hivyo, makubaliano ilikuwa ni kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji yenye thamani ya euro milioni 408,416,238.16, ambayo kwa pesa za Kitanzania ni zaidi ya trilioni 1. Kulingana na thamani iliyoainishwa katika andiko la mradi, mkataba huu ulikuwa ni mkubwa. Napenda kujulisha umma wa Tanzania kwamba serikali baada ya kupitia hati ya makubaliano baina ya aliyekuwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kampuni ya ROM Solutions iliona mkataba huu ulikuwa na mapungufu mengi na kwamba hakukuwa na haja ya kuendelea na makubaliano hayo kwani hayakuwa na tija kwa nchi, na hivyo serikali ikaamua kuvunja makubaliano hayo mnamo tarehe 12 mwezi Februari mwaka 2020. Kwa maelezo hayo, napenda kujulisha umma wa Tanzania kuwa makubaliano yaliyokuwepo awali kati ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kampuni ya ROM Solutions Company Limited hayapo na yalikwisha vunjwa na pande zote mbili kuridhia kuvunjika kwake. Aidha, baada ya kuvunjika kwa makubaliano hayo, hakuna hasara wala madai yoyote ambayo serikali inadaiwa au itadaiwa kwa sababu mkataba umevunjika na pande mbili zote zimekubaliana. Asanteni sana.